Michoro ya mchanganyiko ndivyo makatuni ya Hamidu Zoetaba yanavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la kila wiki la Kibukinabe. Hupendelea kuchora makatuni yanayoakisi masuala ya ukosefu wa usawa kwenye jamii.
Chacun fait avec ses moyens.
Kila mtu anafurahika, anakunywa pombe ya kienyeji.
Et se débrouille avec la bière traditionnelle, lui, moyen.
Ni raia wa daraja la kati tu, na huyu bwana hakika amekwenda kweli ughaibuni.
Et ce monsieur-là, il est classe, quoi.
Kwenye mkutano wa asubuhi na mhariri mkuu, mada kuu ya gazeti hili la kila wiki inaamuliwa kwa dakika chache tu, inahusu ufisadi.
Nous, on lui donne l'esprit et lui, maintenant, il nous
Tunampa maelekezo machache na yeye anachora katuni kwa kutumia mawazo yake mwenyewe. Kuna wakati tunashangazwa na kumsifia sana. Mara nyingine inapochumpa mipaka tunamwambia haifai.
C'est passable.
Kwa miaka 7 sasa, Zoetaba amekuwa akijenga kasri ya ndotoni kwa ajili ya chifu mmoja umbali wa kilomita 150 kutoka mji wa Koudougou. Mchoraji huyu hawezi kuishi kwa euro 15 apatazo kwa kuchora katuni. Anazungumzia michoro yake yote na mchongaji.
De jour en jour, on perd un peu notre culture. Et à travers des images et des sculptures, on peut arriver à montrer à nos générations futures ce qui était passé ici et ce qui est resté comme histoire.
Kila siku tunapoteza sehemu ya utamaduni wetu. Kupitia picha na vinyago tunaweza kuvionyesha vizazi vyetu kilichotokea na kilichobakia kuwa historia.
Zoetaba alibuni programu muhimu ya uchoraji kwenye ukumbi huu wa sherehe kati ya kuishi pamoja kwa makundi ya kidini na kikabila.
Le chef et puis les trois religieux là.
Chifu na wawakilishi watatu wa kidini, Muislamu mmoja, Mkatoliki mmoja na mchungaji mmoja huja hapa na kisha tunamfanya mtu wa kiroho.
Un pasteur et on va faire un animiste.
Muda wa kuwasilisha mchoro wake wa katuni unakaribia. Zoetaba anakusudia kuelezea utawala fisadi kama bingwa michezoni, lakini baada ya simu kutoka kwa mhariri, anapaswa kutupilia mbali wazo hilo na kuja na wazo jipya.
Première idée. Bon, j'ai trouvé une idée. J'aime pas travailler à travers les quatre murs, quoi, parce que j'aime être libre, j'aime respirer.
Sipendi kufanya kazi ndani ya chumba, napenda kutembea kwa uhuru. Maumbile yananivutia kwa sababu ndani yake hupata majibu kwa maswali yanayonikera.
Parce qu'avec la nature, des fois, on trouve des réponses.
Hapana shaka Zoetaba hayuko huru kuchora chochote tu apendacho. Gazeti linalomwagiza linamwekea mipaka. Pendekezo lake la pili likubalika, bali kwanza wahariri hupaswa kumruhusu kabla ya wasomaji kwenye vibanda vya magazeti kuweza kuamua ikiwa mchoraji huyu amegonga tena mahala ndipo.